Kwa majina naitwa Ntakandi Jeremia. Kampuni ya bima ya Kangaroo, mimi nafanya kazi kama actuarial and claim analyst. Kwa bima hii mimi ndio niliyetengeneza bima hii, kwa hiyo ni product designer. Bima yetu inaitwa Photograph and Videography Insurance, ambapo bima hii ni bima ambayo ina cover mahitaji mazima ya biashara ya upiga picha. Sio wapiga picha tu peke yake, lakini media companies zote, sawa, creative agencies wote. Kwa hiyo ni bima ambayo ni special kwa ajili yao kwa sababu ina cover majanga yote ambayo wanakutana nayo katika kazi. Gharama ni nafuu sana, na swala lako la kwanza la kunufaika, kwa sababu hivi vifaa vyenu vyote, sawa, ndio vifaa ambavyo vinatakiwa vikatiwe bima. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, na gharama yake ni gharama nafuu sana, sawa, kwa sababu kwa mfano mtu wa vifaa mpaka milioni 10 gharama yake ni shilingi 150,000. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba mtu ana vifaa vya milioni 10 lakini bima ya vifaa vyote hivyo ni shilingi 150,000 ambayo ni cover ya mwaka mzima. Umeona? Kwa hiyo ni rahisi sana na ni rahisi pia kuipata. Yeah.
Wito wako sasa kwa waandishi wa habari na wapiga picha kwa ujumla kwenye hilo, kwenye huduma yenu mpya ambayo mmeizindua.
Wito wangu kwa waandishi wa habari ni kwamba ninyi ndio wateja, sawa, lakini nje ya nyinyi kuwa wateja, lakini nyinyi pia ni mabalozi, kwa sababu ninyi ni miongoni mwa watu wa media ambao mlioko hapa. Kwa kila mmoja akiwa balozi wa mwingine, kwa sababu tunataka tutoke kabisa kwenye ule ulimwengu wa kufanya kazi kienyeji, sawa, tuingie kufanya kazi kidijitali, kitaalamu, ili mimi nikikutafuta wewe mpiga picha nijue namtafuta mtu ambaye ni professional, si ndio? Kwa hiyo muende kwa mabalozi kwa watu wengine kwamba jamani, kuna hii bima kwa ajili yetu, kwa sababu mlikuwa mmesahaulika kabisa. Umeona? Kwa sababu kuna bima kwa ajili ya vifaa vyenu. Mtu asikie akapata stress kwamba bana, mimi kifaa changu kimeharibika. Yaani achana hizo stress, kwa sababu bima ipo, na bima ipo kwa ajili ya majanga ambayo yanakukuta, kwa sababu huwezi jua kwamba janga litatokea lini. Hakuna mtu ambaye anajua kwamba ajali itatokea, hakuna mtu ambaye anajua kwamba kifaa changu kitaibiwa, sawa? Lakini ukiwa na bima unakuwa una kwamba umeona, umesikia kama umemsikia nani huyo mwakilishi wa bodi ya filamu anavyosema kwamba huyo mtu kutoka Marekani kamera yake iliharibika, lakini ile ilikuwa ina bima hakuwa na wasiwasi nayo, ile ilikuwa haina bima alikuwa na wasiwasi nayo, kwa sababu kamera ambazo zina bei ghali kweli ni stress, ndio? Na hii ni biashara. Kwa hiyo wito wangu kwenu bana, ninyi muwe mabalozi, sawa? Sisi tunapatikana, ofisi zetu ziko Majengo Pacha hapo PSSF Tower, karibu na jengo la TPA. Lakini pia tunapatikana mitandaoni, mitandao ya kijamii Instagram, Facebook tunapatikana, Twitter tunapatikana, sawa. Kokote huko mnaweza mkatutafuta kwa ajili ya kuweza kupata msaada, ni kwamba ni bima naipata vipi, utaratibu uko vipi. Yeah.
Sasa hapo umezungumzia tu waandishi.
Asante sana. Mi naitwa Okoth Oloo, rais wa chama cha washauri wa bima Tanzania. Na leo hii nimefurahi sana kwamba imefika wakati hii tasnia ya bima imeona umuhimu wa kuja na product kulinda na kukava watu wa kupiga picha pamoja na video. Kwa hiyo hii bima ni muhimu sana katika shughuli za wapiga picha na video, maana kwa lifestyle ya leo watu wengi wangependa kuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo ni information age ambayo vitu kama kamera, vitu kama simu, video ni muhimu katika shughuli za kila siku. Sasa unakuta mtu amewekeza kama mjasiriamali katika hivi vitu, alafu mwisho wa siku akiamka anakuta vitu vimeibiwa. Kwa hiyo ni hasara kwake. Sasa bima imekuja kwa ajili ya kuwasaidia kuwalipa endapo kutatokea na janga la wizi, kifaa kimeharibika au imeungua. Yeah.
Sawa, wito wako pengine sasa kwa vijana ambao wanamiliki hivyo vifaa na bado hawajaona umuhimu wa kuwa na hizi bima.
Wito wangu ni kwamba wachangamke, hii ni fursa adimu sana na wafike kwa washauri wa bima popote pale nchini ili wapate hii cover. Alafu nadhani bei yake sio kubwa sana, kama kuweka vocha na nini, lakini inalinda mali yako. Umetunza fedha kwa muda mrefu au umefanya shughuli umepata, inabidi utunze. Ni kama mtu ananunua gari, lazima ukatie bima, sio kupita traffic tu, lakini hii ni mali yako. Umejenga nyumba, Wakati inaungua sasa unasema ah, bwana ndio ya Mungu hayo, sasa tunichangieni. Amna, nunua bima ili uwe sure, uwe na uhakika wa kile unachokimiliki. Kwa hiyo vijana wachangamke, sio vijana tu, hata wazee kama sisi wachangamkie hii fursa. Okoth Olo, Rais wa TIBA, Tanzania Insurance Brokers Association. Okoth Olo. Yeah.
Asante sana.
Umekaa vizuri? Ah, sawa.
Sasa.
Okay, kwa majina naitwa Amedeus Tango, ni meneja mauzo kutoka kampuni ya bima ya Britam Tanzania. Nafikiri kama mnavyofahamu, tukio zima la leo hapa ilikuwa tumezindua bima kwa ajili ya wapiga picha na wachukua video, videographer. Kama mnavyojua bima hii ni mahususi na ni bima kipekee kwa hapa Tanzania. Haikuwahi kuwepo na ndio tumeianzisha kwa mara ya kwanza. Kwa nini tumeianzisha? Dhumuni kubwa, sisi kama Britam kwanza tunasema with you every step of the way. Yani sisi kama Britam tupo na wewe kwa kila hatua. Yani maana yake ukiwa kwenye majanga tupo na wewe, ukiwa kwenye raha tupo na wewe. Kazi yetu sisi ilikuwa ni kutimiza ndoto za hawa films, wapiga picha, kwa sababu kama mwanzo alivyosema kwamba matukio mengi yakitokea, hizi cameras, videos zimekuwa unakuta zinaanguka au mtu anaanguka au kuna tukio linatokea, hiyo professional indemnity kama tunavyosema, labda liability. Mimi nimekaa hapa, hiyo kamera ikamwangukia mtu, ile na liability tayari. Kwa hiyo tulikaa tukafikiria, tukaona ni product nzuri kuileta hapa sokoni. Kwa hiyo nafikiri pia ningeongeza kama nyie kama media firms, nafikiri ningeomba pia muwe mabalozi wetu wazuri. Na mabalozi wetu wazuri kivipi? Manake najua pamekuja wachache, lakini media zipo nyingi. Tunatambua kwamba mtatoka hapa mtaenda kututangaza zaidi kwamba Kangaroo Broker with a Britam Insurance Tanzania wanatoa product hii hapa. Na sisi tupo tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Asanteni.
Sawa, umemaliza maswali.